Ni vizuri turudi nyuma na kujiuliza maswali tu ya maisha yamebadilika vipi, hususan kwa raia wa Afrika Mashariki na Kati ambao walikuwa nchini Ukraine kwa shughuli zao mbalimbali. Wengine walikuwa ni wanafunzi, wengine walikuwa wafanyabiashara, wafanyikazi. Maisha yamebadilika, lakini vile vile kwa ujumla tuangalie mtizamo wa kimataifa wa vita hivi, vimekuwa na athari gani duniani kwa ujumla, na je, tupo karibu kuona suluhu la kudumu likipatikana, au huenda mwaka huu unaoanza mwaka mwingine tukawa tu na msukosuko huo huo na malumbano hayo yakiendelea kote duniani. Sasa ili kujadili hili kwa kina, ninaye Dr. Lassen ambaye yeye ni raia Mtanzania aliyekuwa nchini Ukraine wakati vita vikianza. Atakuwa anatueleza zaidi alikuwa kule akifanya nini, hali ilikuwa vipi, lakini vile vile tunaye Ibrahim Rabi ambaye ni mchambuzi wa siasa za kimataifa, atakuwa anatupatia mtizamo wa ujumla wa yale ambayo yamefanyika mpaka sasa, masomo gani watu wamejifunza, na je, suluhu la kudumu lipo karibu kupatikana? Karibuni sana, nianze na wewe Dr. Lassen. Dr. Lassen, tueleze tu kwa kifupi maisha Ukraine kabla ya vita, kifupi tu yalikuwaje?
Asante sana, asante sana, nashukuru. Actually maisha Ukraine kabla ya vita yalikuwa ni maisha tu mazuri sana, ni maisha tuseme ni maisha salama na maisha ni maisha marahisi kwa wanafunzi na kwa hata wananchi ambao walikuwa Ukraine.
Na maisha yalikuwa rahisi, yalikuwa mazuri. Wakati vita vikianza, tueleze ulikuwa unafanya nini Ukraine na ilikuwaje wakati huo?
Wakati vita vinaanza, kwanza sisi, kwa mimi nilikuwa niko kule muda. Wakati vita vinaanza tulikuwa kule tunasoma kama kawaida, kwa sababu vita hivi ya mambo ya vita hivi vita vilivyoanza au mwaka jana havijaanza jana. Mimi nakumbuka tangia nimekwenda kule 2013, 13 nakumbuka 14 palikuwa na hii minong'ono minong'ono, palitokea tokea maneno kidogo, vita vita kidogo upande huko wa miji mingine, lakini vilitulia. Sasa huu mwaka jana wakati vita vinaanza, kwa sisi ambao tulikuwa kule muda tukajua kwamba itakuwa tu haya mambo yao ya siasa siasa yataenda, watamalizana tu kama ilivyokuwa mwanzoni pale. Sasa lakini ikaja kuwa vingine. Baada ya muda tumekaa tunasoma, tuko madarasani na nitakuja kusikia tu siku tumelala, tunakuja kutusikia asubuhi watu tayari wameshaingia kwenye nchi, mambo yote yakabadilika, kila kitu muda dakika moja tu kila kitu kikabadilika. Tukaambiwa tuwe tayari wa chochote, tukaelekezwa mambo ya how to protect ourselves, kwenda kwenye mabanka na mambo mengine yote ya kujilinda kuhusu na vita, yeah.
Naam, bila shaka, bila shaka. Ibrahim Rabi, kama unavyomsikia Dr. Lassen anasema maisha yalikuwa ya kawaida tu, na watu wengi walitazamia kama anavyosema kwamba malumbano haya labda yangefanyika wiki chache, vita kidogo, alafu watu warudie hali yao ya kawaida. Lakini sasa mwaka mmoja baadaye bado vita vinaendelea. Ibrahim Rabi.
Ni kweli kabisa kama anachokisema. Hata sisi ambao tulikuwa tunaitazama hiyo vita kwa jicho la pili, tulikuwa tunaamini kuwa huenda isingechukua hivi au isingechukua muda mrefu, lakini hata wale walioamini kama ingetokea vita pia na wao waliamini kuwa ni vita ingechukua muda mfupi zaidi, kwa sababu walikuwa bado wana akili ambazo na historia ambazo zinawaonyesha kuwa hata ulikuwa ukifananisha ukubwa wa taifa la Urusi na ukubwa wa jeshi lake na ilikuwa ukifananisha na Ukraine, basi ilionekana kuwa ilikuwa ni kazi nyepesi sana kwa Urusi kwenda kuimaliza hii vita, na hata mwanzo kabisa wa vita ilivyoanza, ishara ilionyesha hivyo, kwa sababu iliwachukua muda mfupi sana vikosi vya Urusi kuizunguka Kiev chini ya wiki moja tu. Tayari ndani ya siku 3 walikuwa wameshachukua Kherson, wamechukua Zaporizhia. Kwa hiyo ilionekana kama ingekuwa vita nyepesi kabla haijageuka tena na kurudi upande wa pili, ambayo imekuja kuleta madhara makubwa, sio kwa Warusi na Ukraine, lakini imekuja kuumiza ulimwengu mzima, dunia yote kimataifa imekuja kuumia. Na leo hii mwaka mmoja, viongozi wote tunaowajua, wanadiplomasia wote wakubwa wa dunia wanazungumza kitu kimoja, ni Urusi Ukraine, Urusi Ukraine. Kwa hiyo hali ambayo haikutarajiwa, lakini ukirudi upande wa pili, hata kwa Putin mwenyewe, kama angeambiwa hivi sasa kuwa nini unakirekebisha kabla ya tarehe 24 ya mwaka jana, ya mwezi kama huu mwaka jana, kama angeambiwa nini unachotaka kukirekebisha, nadhani angekubali tena kukaa kwenye meza akafanya majadiliano, licha ya kuwa angeweka masharti magumu, lakini zile kauli za kina Macron na wenzake nadhani labda angekaa kuzisikiliza, kwa sababu naamini hata Putin mwenyewe Hii vita inavyoenda hivi sasa hakutegemea iwe hivi. Anatamani ingekuwa vinginevyo.
Ibrahim Rabi, hapo ndio swali linalofuatia linakuja. Maanake kila mtu sasa anapotizama ni kweli kwamba vita hivi watu walitarajia vitaisha haraka, vimeendelea kwa muda mwaka mmoja baadaye. Kwa nini vita hivi havikuenda kulingana na matarajio ya wengi ya kwamba vingekuwa vita vya kuisha kwa muda mfupi?
Wakati Marekani alivyokuwa na ushirika mkubwa au nchi za magharibi zilivyoanzisha ushirikiano wao na Ukraine, unajua zilianzia kuanzia kipindi cha mwaka 2014 kwenye yale maandamano ya Euromaidan. Hapo ushirika wao ulianza wa moja kwa moja, na hata Marekani mara kadhaa baada ya Urusi kuichukua Crimea 2014, Marekani ilikuwa ikikumbusha mara nyingi Urusi kuwa ikiwa utaivamia hii nchi sisi tutatoa usaidizi. Lakini hata hatua za mwisho kabisa za Urusi anataka kuivamia Ukraine, Marekani pia walimwambia kuwa tutaipa usaidizi. Ni kama neno ambayo Marekani wamekuwa wakiambia China kila siku kuhusu Taiwan kuwa ikiwa utagusa hapa na sisi tutatoa usaidizi. Nadhani Urusi hakutarajia kuwa, kwa sababu aliamini kabisa kuwa Ukraine si mwanachama wa NATO, Ukraine si katika nchi za Umoja wa Ulaya, japokuwa ni rafiki yao wa kawaida. Alijua kabisa kuwa huenda Marekani wangeachana na hii nchi kama walivyofanya kwa Syria, kwa sababu Urusi alivyoingia Syria, Marekani wakaondoa usaidizi wao na NATO wakaondoa usaidizi wao kwa baadhi, wakabaki kufadhili baadhi ya vikundi vichache tu kuvuruga ile usalama na vitu kama hivyo. Kwa hiyo walihisi labda kuwa Marekani hawezi kuingia, anaweza akabaki kama Syria. Sasa kitendo cha NATO na washirika wake kuingia mmoja wa moja kwenye vita kwa kutoa usaidizi wa silaha, teknolojia, fedha na kila kitu, ndicho kilikuja kubadili mwelekeo halisi wa vita yenyewe na kuigeuza kwenda upande wa pili, ambako hivi sasa ukitazama hata kwenye meza unajiuliza nani anataka kuleta suluhu au nani anataka kuleta haya mazungumzo, kwa sababu mazungumzo yenyewe yanaonekana bado yako mbali sana.
Bila shaka mazungumzo yako mbali. Asante sana Ibrahim Rabi. Dr. Larsen, nataka nirudi kwako na nataka kuangalia athari za vita hivi kwa watu kama nyinyi. Wewe ulikuwa pale ukisoma, sasa masomo yake yalikatizwa ghafla.
Ndio.
Hii imekuathiri vipi vita hivi?
Vita ni vita, na sisi kwamba ambao mimi na wenzangu ambao tulikuwa tunasoma vimetuathiri kwa uhali mkubwa sana. Mfano, hakuna mtu ambaye alitegemea kwamba kuna siku angeacha masomo yake ambao analipiwa na wazazi wake. Wazazi wamepoteza pesa nyingi kutusomesha, kutupeleka kule, alafu siku moja tu, yani muda siku moja tu naambiwa tena hakuna tena kusoma, inabidi muondoke. Ya, alafu kutoka tu kwenye ile nchi, vitimu tulivyokutana navyo mpaka kupata msaada wa hizi nchi nyingine kwenye mipaka ya nchi nyingine ilikuwa ni kitu kikubwa sana. Tulipambana sana kulifanikisha hilo. Lakini pia siwezi kujiongelea peke yangu, wanafunzi tulikuwa wengi kule. Wengine kila mtu alibahatika kwenda na sehemu yake. Kuna waliokuja Ujerumani, walioenda Poland na nchi nyingine, na wengine ambao walifanikiwa baadaye kutoka kwenda Tanzania moja kwa moja. Lakini hasara yake, wengine wapo nyumbani baada pale, maana kama ndoto zao zimeisha. Wajua wazazi wamepoteza pesa nyingi, wengine tena kutafuta vyuo, na kule tumeondoka tu, tuliondoka bila ya document, mavyeti yetu. Kwa hiyo pia kuna pia watu na baadhi ya watu nikiwemo na mimi, watu wanahangaika bado kutafuta document zao tangia mwaka umeisha, mwaka umeisha sasa, lakini mpaka leo watu bado wengine wanahangaika kuchukua document zao, vyeti, transcript.
Kwa hivyo hii ina maana Dr. Larsen kwamba pale ulipo mpaka sasa hauna makaratasi yako yoyote, vyeti vyovyote vya muda uliomaliza nchini Ukraine?
Hapana, hapana, kwa mimi hakuna, na sio mimi peke yangu, wapo watu wengi. Ndio maana nikakwambia kwamba wengi sana wamepoteza dira na wengine wamekata tamaa, baki tu nyumbani juu ya sababu kwamba hakuna mtu, sio wote ambao walifanikiwa kupata hizo document. Mambo ya vyeti vya shule tulipomalizia Tanzania, wengine tulimaliza kule udaktari, tukawa tunaanza kuchukua master, madegree na kila kitu. Sheria wanasema kwamba inabidi vitu waache shule, chuoni, kwa kila kitu kimebaki kule. Kwa hiyo kuna changamoto nyingi tunazipata, tunaendelea kuzipata, na wakati wengine ambao tuko Ujerumani na nchi nyingine tunazidi kupata changamoto kwa sababu ya vitu kama hivyo.
Changamoto kweli ya ISA. Lakini ngoja nikuulize swali moja kabla nirudi kwake Ibrahim Rabi. Hii inakufanya wewe binafsi unajihisi vipi, hususan inapohusu swala zima la vita? Unajihisi vipi kwamba huenda ikawa umepoteza miaka yote hiyo, hauna vyeti, hauna makaratasi, na yote ni kwa sababu ya vita?
Kiupande mmoja inakuwa inanikatisha tamaa Kwa sababu ni sio mimi tu na wengine, kwa sababu hata muda mwingine nikianza kufikiria vita na kuwa naogopa, yani na muda mwingine nakaa hivi unaweza ukawa hata nalia, unaona kama da nimepoteza miaka mingi kuna mimi, lakini kwa upande mmoja unabidi unashukuru Mungu kwa sababu kila kwenye tatizo, naamini kila kwenye tatizo lolote panakuwa pana heri ndani yake, unaona. Kwa hiyo tunajisikia vibaya, lakini inabidi maisha mengine yaendelee, na hayo ni part ya mafunzo ya maisha kwamba muda wowote chochote kinaweza kutokea. Kwa hiyo inabidi ujiandae na chochote na majanga yote yatakayoweza kutokea.
Bila shaka kaka Lassen, inakuwa hivyo kwamba unajipata katika hali ambayo ni majanga makubwa.
Yeah.
Ibrahim Rabi, unapomsikiliza Lassen ambaye anavyotaja, yeye alikuwa ni kiongozi wa wanafunzi, kwa hivyo anaelewa changamoto ambazo wengi wamepitia. Hii inawafunza nini viongozi wetu wa ulimwengu kuhusiana na athari za vita?
Inaleta picha moja kuwa mara zote vita sio suluhu ya matatizo yanayoendelea duniani. Mara nyingi wala hakuna sehemu ambayo inaonekana kama iliwahi kutumika nguvu ikamaliza matatizo au vita ikamaliza matatizo. Nadhani bado dunia inaweza ikakaa ikazungumza vizuri, watu wakazungumza na wakaelewana, kwa sababu athari ya vita unaitazama kuwa, angalia bajeti za nchi zinavyoongezeka za kijeshi duniani ndani ya miaka miwili hii baada ya vita kuanza hii, karibu nchi zote kubwa zimeongeza bajeti za jeshi, kuanzia Japani, wenyewe Marekani, Ujerumani, kila nchi imeongeza bajeti yake ya kijeshi. Sasa mabilioni ya dola yanaenda kuingia jeshini moja kwa moja. Mfano, chukulia tu kiasi cha fedha ambazo zinatumika kwenye migogoro mbalimbali duniani. Mfano nitakupa Marekani, toka ameanza kupambana na hiki anakiita ugaidi kwenye nchi zaidi ya 80 duniani toka baada ya shambulizi la Septemba 11 mpaka mwaka jana alikuwa ametumia zaidi ya trilioni 8 dola. Ni kiasi ambacho kingepelekwa upande mwingine kufadhili umaskini, kuondoa maradhi na kila dunia ingekuwa sehemu salama zaidi ya kuishi. Lakini si hilo tu, angalia mfano nitakupa vita ya Iraq na Syria ambayo Marekani aliingia kule 2013, 2003 mpaka 2010. Marekani alitumia trilioni 2.3 kwenye ile mzozo tu ule. Hali kadhalika pesa nyingi alizotumia kwenye vita ya Afghanistan kwa miaka 20 ametumia kiasi cha trilioni 2.1, 2.3 pamoja na fedha aliyopeleka Pakistan. Lakini ukirudi nyuma, hata vita za zamani ambazo zimetumia pesa nyingi ni vita ya Vietnam ya miaka 19 na miezi 5, alitumia dola bilioni 128 ya wakati huu ambao ukileta kwa fedha ya leo ni zaidi ya trilioni 1.9. Sasa unakaa unajiuliza kuwa leo hii dunia iko kwenye engo mbaya, kuna njaa, pembe ya Afrika imepigwa na njaa kubwa sana, lakini si Afrika peke yake. Eneo la Asia ya Kusini karibu lote lina shida kubwa, Nepal kote kwenda huko Myanmar kote kuna matatizo makubwa sana yanaendelea duniani. Maana yake nini? Kuwa fedha nyingi zinazofadhili kazi za kijeshi duniani au zinazofadhili vita duniani zingetumika kwa kazi nyingine, bado dunia ingekuwa ni sehemu salama zaidi ya kuishi. Maana yake nini? Viongozi wa dunia sasa wanatakiwa wageuke, waangalie kwingine kuwa wanaweza kutatua matatizo ya ulimwengu kwa njia gani. Sio lazima muende kwenye vita, mnaweza mkakaa na mkakubaliana kwa baadhi ya mambo, kwa sababu kama mnatishiana nyinyi mna nguvu, basi mtawaumiza wasiokuwa na nguvu ambao hawahusiki kabisa, kwa sababu nyinyi tayari mna kila kitu. Leo hii angalia athari ya vita inaenda kupiga nchi zingine, kwa sababu nitakupa mfano nchi za Mashariki ya Kati, nchi kama Yemen, Lebanon, Misri zimeenda kuathirika vibaya sana, kwa sababu wao ni waagizaji wakubwa wa ngano na ndio chakula kikubwa. Misri ambayo imeenda kuandikisha zaidi ya watu milioni 72 wawe wanapewa chakula serikalini, yani serikali inatoa chakula. Ukiangalia idadi ya Wamisri milioni 100 na kitu, watu zaidi ya milioni 72 wanakwenda kuandikishwa kwa sababu tu ya kupokea chakula. Hali ni ngumu kabisa, maanake kuwa bajeti ya serikali kuu ya Misri ilivurugika baada ya ile vita. Lakini sio huko, hata huku upande wetu sisi, kwa nchi ambazo zimekuwa zikitegemea mbolea, wanategemea Urusi na Ukraine, mafuta ya alizeti, hali zimekuwa tofauti. Licha ya kuwa Waafrika tungeitumia kama fursa Ya kurudi duniani, kwa sababu tuna ardhi kubwa, tuna kila kitu cha kwetu, tukaamua kuitumia nafasi kama walivyotumia nchi za Kiarabu, nchi za Gulf. Wameamua kuitumia fursa ya kukosekana nishati kule Ulaya, wao wamekava ile nafasi, wakapeleka gesi, wanapeleka mafuta, kwa hiyo wanafaidika pia na hiyo vita. Kwa hiyo maana yake kuwa vita itawaumiza wengine, itawafaidisha wengine, lakini kiuhalisia vita inaenda kuwaumiza wengi zaidi kuliko itawafaidisha.
Naam. Vita vinawaumiza wengi zaidi, ni kweli. Mwaka mmoja huu ambao umekuwa na changamoto kubwa sana, mataifa ya Afrika yameathirika pakubwa, manake pia ni waagizaji wakubwa wa ngano kutoka Ukraine na Urusi, na hali imekuwa ngumu sana. Lakini baada ya yote haya, mwaka mmoja baadaye, nataka nimuulize Lasin Kheir, je, unaweza ukarejea tena Urusi? Manake kila mtu atakuwa anauliza, umeathirika, umetoka, umerudi, umejipata taifa lingine, lakini je, nafasi ikitokea tena, fursa, utarejea tena Ukraine?
Kusema kweli hakuna, sidhani kama kuna yeyote ambaye aliyekuwepo katika vile vita kwa wanafunzi ambaye kwa sasa utakayemuuliza atakwambia hata anathubutu hata kukanyaga tu ile nchi tena kwa sasa hivi, unajua. Na sidhani hata kwa baadaye, kwa sisi ambao tulikuwa kule na tumeona haya matokeo hivi vita vinavyofanyika kule vinavyotokezea, sidhani hata kama tutaweza hata kuthubutu tena kwenda kule, hata kumshauri mtu kwenda, sio kwa ubaya, lakini kutokana na experience tuliyoipata tu kati ya huo muda tuliokuwepo kule, sidhani, na mimi sidhani kama kuna hiyo chance tena, sidhani tena.
Bila shaka, bila shaka, kwa sababu ya yale mliojionea nyinyi mlikuwa kule. Unajua sisi wengine tuna ripoti, wengine wanasoma magazetini, wanatizama, lakini nyinyi mlikuwa katika hali ile halisia.
Yeah, hali ilikuwa ni hali, tulikuwa kwenye hali ya uhalisia. Unajua ni vita tu, inabidi uwe tu unavisikia tu kwa mtu, na sisi wengine tulikuwa tumeshazoea tu kuona kwenye movie, lakini kusema kweli sio kitu cha kukiombea kabisa. Kwa hiyo yeah.
Bila shaka Lasin, na acha nikuulize tu bado tukiwa katika swala hilo hilo, inapohusu mataifa mengine ambayo umeishi duniani kama nchini nyumbani Tanzania, Kenya, Uganda, kuna baadhi ya watu ambao hawajaona vita, na wakati mwingine watu wanajibeba wakati wa siasa, labda unasikia watu wanasema afadhali basi tuchukue silaha.
Yeah. Yeah.
Wewe ungetoa ushauri gani? Maanake umekuwa katika hali ya taifa ambalo liko vitani.
Yeah, nashukuru sana kwanza, nafurahi sana kuniuliza hilo swali kwa sababu unajua likitokezea jambo, likitokezea swala kama hili ambalo si limetufika, kuna mambo mengi ya kujifunza, hasa sisi ambao tuko nje, na ukiangalia sisi kwa sisi ambao tuliokuwepo nje na haya mataifa ambayo kidogo yana uwezo kutuzidi sisi huko mataifa ya Afrika Mashariki ya kusema kweli ni sio jambo la kuombezea. Na mimi hata nimesema mwenyewe baada ya kutoka kule, sasa hivi nimesema niwe tu balozi wa kueneza peace kwa nchi, hata kwa sisi wa Afrika wenyewe, hata Tanzania, Kenya. Hili swala sio zuri. Kuna mambo ambayo tu unatakiwa tu uyaone na uyasikie tu kwa watu. Sidhani na sio kitu kizuri kuona haya mambo yanakuja kutokezea katika mataifa yetu, kwa sababu sasa hivi yametokezea haya mataifa huko tuko mbali, sisi tuko Afrika huko, lakini yametuathiri. Imagine sasa haya mambo, Mungu aepushe mbali, yangetokezea kwetu, tungekuwaje? Nani tungepata msaada gani kwa muda huo? Unaona? Sasa ningeomba sana, kwa sababu kama vijana najua itaenda itafika kwa kubwa, itafika kwa watu wengi, wengi watasikiliza. Kama vijana, wanasiasa na mengine na wengine, tufanye mambo yetu, tujifunze kutoka kwa wenzetu. Na sisi vijana, kwa sababu ndo wengi sana huwa tunatumiwa kuanzisha hizi nyong'onyo nyong'onyo na chuki chuki, kwa sababu hata vita vinaanzia katika mambo madogo madogo, vinaanzia kidogo, huyu kafanya hivi hivi, maneno maneno, baadaye yanakuwa makubwa. Tusikubali kutumika, tufunguke akili. Kilichobaki sasa hivi ni tuendeleze utamaduni wetu. Sisi ni watu wa peace sana, tuendeleze utamaduni wetu wa peace. Na ikishafika mida ya uchaguzi, kama sasa hivi tunaona huko mataifa mengine Nigeria na hapo wanaenda kwenye uchaguzi, na sisi pia tulikuwa kwenye uchaguzi, Kenya mlikuwa kwenye uchaguzi tu juzi. Tubaki na usalama wetu. Usalama wetu ndo maisha yetu. Bila hivyo sisi hatuna, sio chochote. Na kuna ukubwa zaidi na kuna ni muhimu zaidi kama sisi Afrika. Kwa mimi niliokaa Ujerumani, East Africa tukawa ni kitu kimoja. Unajua, kwa mimi nilokaa huku na kuona mambo huku wenzetu wanavyofanya, sio kwa ubaya, lakini kuna mambo mengi sisi tuko nyuma na tunahitaji sana kujifunza. Tuwekeze sana sisi na kama viongozi wa nchi na vijana, tuwekeze sana katika elimu, tufundishe watu wetu, tufocus kwenye mambo yetu, tujaribu sasa kujifunza kwamba sio kila kitu inabidi tutegemee nje. Najua sio kila kitu inabidi tutegemee nje.